Leo ndugu zangu katika imani, tunaendelea na mlango wa pili wa kitabu hiki Sheikh anaita aqwalun wa af'alun tunafi tauhid au tanqusuhu. Ni mlango ambao ameuweka Sheikh hasa kuelezea baadhi ya kauli na matendo ambayo yanakwenda kinyume na tauhid au yanapunguza daraja ya tauhidi aliyokuwa nayo mtu na kumpeleka au kumsukuma katika ushirikina. Na katika mlango huu wa pili Sheikh atazungumzia katika ya kwanza, fasli ya mwanzo ni juu ya mwenye kudai kujua elimu ya ghaibu, kama vile kusoma viganja na kumwambia mtu habari za maisha yake ya baadaye, au kusoma maji yaliyoko ndani ya kikombe na kutangaza habari za baadaye za mtu au jambo. Na atanjim ni kufanya unajimu, yani kuangalia mambo ya baadaye kwa kutumia nyota. Pia ataangalia, ataelezea katika mlango wa pili juu ya habari ya asihru wal kahana wal arrafa, chawi, kuhani na upigaji wa ramli. Na vile vile faslu thalith ataelezea namna jinsi watu wanapotanguliza kufanya kurba na kuweka nadhiri na zawadi katika makaburi kwa nia ya kuadhimisha. Vile vile katika mlango wa faslu ya nne ataelezea ubaya wa kuadhimisha masanamu au kujenga masanamu ya kumbukumbu. Vile vile atabainisha katika faslu ya tano hasara za kufanya mzaha katika dini na kuyapuuza mambo yaliyoharamishwa. Na faslu ya sita ataelezea katika mlango huu hukumu ya kinyume cha aliyoteremsha Mwenyezi Mungu au alhukmu bighairi ma anzala Allah. Vile vile faslu ya saba atazungumzia yule mwenye kudai haki kwa kutunga sheria, kuhalalisha na kuharamisha. Na faslu ya nane ataelezea hasara inayomfika mtu kujiingiza katika madhehebu ya kufuru au vyama vya kijahilia. Na faslu ya tisa ataangalia hasara ya kuiangalia dunia kwa mtazamo wa kimada. Kama faslu ya 10 habari ya mabilisi na matabano. Na faslu ya 11 itazungumzia hatari ya kuapa kwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu na kutawassali kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka msaada kwa viumbe badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama leo ndugu zangu, tutaanza kuangalia fasli ya mwanzo ya mlango huu ambayo Sheikh ameita ilmu al-ghaib bi qira'ati al-kaf wal finjan wa ghairihi, kudai elimu ya ghaibu kwa kusoma viganja au kusoma yaliyomo ndani ya vikombe vya maji na mfano wake. Sheikh hapa kwa kuanzia mlango ameelezea nini maana ya al-ghaib, elimu al-ghaib, elimu ya ghaib ni nini? Kusema ghaib maana yake nini? Anasema Sheikh hafidhahullah, ma ghaba ani nnasi, almuradu bilghaib ma ghaba ani nnasi min al-umuri al-mustaqbala wal-madiya ma la yarawnahu waqad ikhtassa Allah ta'ala bi'ilmihi. Ilmu al-ghaib au ghaib ni yale mambo ambayo yamefichikamana kwa watu, ambayo watu hawayaoni katika mambo ya baadaye yatakayotokea baadaye au yaliyotokea nyuma, ambayo yako nje ya uwezo wa maoni au uoni wa mwanadamu. Na hili Mwenyezi Mungu ameliweka kwamba ni lake yeye tu, mtu mwingine hana uwezo wa kulitambua. Yaani katika ilmu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujua mambo ya baadaye au mambo yaliyopita ambayo yamefichikamana katika uwezo wa binadamu. Sema mambo yaliyopita, mambo mengi yaliyopita Mambo yaliyopita, namna mfano alivyoumbwa Adamu alayhi salam, sote hatujui katika elimu za ghaibu, au namna Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika dunia na ulimwengu kwa ujumla na mbinguni huko na malaika, ni katika mambo ambayo anayajua Allah subhanahu wa ta'ala, au mambo yatakayotokea baadaye, ima katika vile alivyokadiria Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au katika matendo ya waja. Tukio la baadaye, kusema tukio la baadaye ni kila litakalojitokeza baada ya yule mtu, muda wa yule mtu ambaye anaishi, saa ile au dakika ile au sekunde ile. Kwa mfano, nini kitatokea mara baada ya saa 1:05 kuanzia sasa? Haya ni mambo ambayo ya ghaib, ni Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayajua, na wale ambao aliwapa idhini ya kuyajua au aliwajulisha baadhi ya waja wake katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili la kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye kujua ilmu al-ghaib ni agizo au ni aya ambayo imeashiria mafunzo haya adhimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini yetu tukufu ya Uislamu, kama vile aya Suratul Naml aya 65. Mwenyezi Mungu anasema kul, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sema wewe Muhammad, waambie watu wote kwa ujumla, wakiwemo hawa watu washirikina, kwamba hakuna mwenye kujua yaliyomo mbinguni na ardhi katika ghaibu isipokuwa Allah. Hakuna anayejua ilmu ya ghaibu au ghaibu iliyopo mbinguni na ardhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni yeye tu subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anajua, lakini twasema waqad yattali'u rusulahu ala ma sha'a min ghaibihi bihikmatin wa maslaha. Shekhe anasema lakini Mwenyezi Mungu anaweza akamuelimisha mmoja katika waja wake, katika mitume wake, kwa anayewataka katika mitume na kwa jambo analotaka subhanahu wa ta'ala, kumuelimisha baadhi ya mambo ya ghaibu yaliyofichikamana. Kwa mfano, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielimishwa mambo yanayomhusu maiti kaburini. Hii inaitwa katika ilmu ghaib, au kuelimishwa mambo yatakayomfika mwanadamu siku ya Kiyama kwa njia ya kutumwa yeye Mi'raj, kati ya kupandishwa juu kwenda kuonyeshwa na kufahamishwa mambo yatakapokuwa huko siku ya Kiyama yatakuwaje, namna watu watakavyoadhibiwa huko. Mfano ni mambo ambayo yamefichikamana hatuyajui, lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielimishwa. Katika jumla ya mambo ya ghaibu tumesema ni kujua ni nini kitamfika mtu kaburini. Lau kama si kujulishwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayomfika kaburini mtu mara baada ya kufa, wala tusingejua. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadithia katika baadhi ya hadithi sahihi, anasema pindipo mtu atakapofikwa kaburini, watu wakishaondoka tunakuvaa viatu vyao, basi Mwenyezi Mungu anateremsha usikivu maalum kwa maiti yule. Kisha wanakuja malaika wawili saa ile ile wanamkalisha. Wakishamkalisha wanamuuliza maswali juu ya dini yake, juu ya Mola wake, juu ya mtume wake, juu ya kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na masuala mengine. Kama ikiwa atafaulu kuyajibu yale, basi kaburi lake linakuwa wasia, linakuwa pana, na anapata nini? Baadhi ya furaha au kheri zitakazomfika huko akhira, bali linageuka kaburi, wanasema ni raudha min riyadil janna. Haya ni masimulizi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza. Hivyo hivyo ameelezea habari za mtu ambaye atashindwa kujibu maswala kama haya, ni kwamba pale pale ataadhibiwa katika kaburi kwa kupigwa marungu na kubanwa katika nani hii kaburi lake, na itakuwa ataonyeshwa mlango wake wa motoni na makadi yake kule motoni. Haya yote yameelezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye hakuyajua sama na kwamba ameelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatukuyajua ila baada ya kuelezwa na nani? Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani mtu akienda kaburini Akienda akafukua akaangalia, hawezi kukuta kitu namna hiyo kwa macho yetu ya kibinadamu, lakini wewe ukifa leo utakwenda yakuta mambo kama haya. Kwa hiyo ni mambo ambayo yako yanaambiwa kwamba ni ghaibiyat, mambo ya maisha baada ya kufa. Vile vile ni katika nini wanachuoni wanaita ni katika ilmu alghaib. Lau kama mtume hakutueleza tusingejua kabisa. Ndio maana wanachuoni wanasema kwamba si haifai Muislamu au mwanadamu kwa ujumla kutoa maelezo ya ghaibu wakati hana habari nayo. Kuelezea habari ya maiti kaburini anafanywa nini wakati huna sanad, huna masdari ya chimbuko au huna chimbuko la maelezo. Chimbuko la maelezo ya ghaibu ni wahi, na wahi kama tunavyoona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ima anaelewesha mwenyewe kwa kupitia kwenye Qur'ani maneno yake ambayo yamo ndani ya Qur'ani, au kwa kumuelimisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya mambo ya ghaibu. Na katika jumla ya mambo ya ghaibu kumuelezea mtume atabiri au aelezee ni mambo gani yatawafika umati wetu, umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka yeye. Kwa mfano, anawaambia masahaba, inna satakunu fitna, hakika kutatokea fitna baada ya mimi kuondoka. Unaona? Na masahaba wakamuuliza, je, ikitokea tufanye nini? Akawaambia, jamani, kipindi hicho basi kama tena sunna yangu na sunna ya mahalifa walioanguka. Hivyo hivyo anaelezea mara nyingine habari za nini, ujio wa wafalme, kwamba utawala baada yangu mimi ni miaka kadhaa, baada ya miaka hiyo kutakuja wafalme madhalimu au wafalme wa kurithi, wa kurithiana. Na yote haya yametokea aliyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume kuelezea mambo haya twasema ni ile zawadi aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kujuzwa au kueleweshwa baadhi ya mambo ya ghaibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili limethibiti katika Suratul Jinn aya 27 na 29. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasuli, yeye ndiyo mjuzi wa elimu ya ghaibu au ya mambo yaliyofichikamana, na hawezi kudhihirisha juu ya ghaibu yake kwa yeyote ila kwa yule aliyemridhia katika mtume. Kwa kuwa mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wanapewa, na kupewa kwao ni namna ya kuungwa mkono ili wapate kutia nguvu risala ya Mwenyezi Mungu hapa duniani. Naelezewa baadhi ya mambo ya ghaibu, mambo yatakayotokea baadaye na nini, mara nyingine mambo yatakayotokea muda mfupi baada ya yeye mtume kuwa bado anaishi duniani, kwamba anatabiri jambo fulani linatokea na linatokea kweli. Unaona, hii kuonyesha nini? Kwamba yeye ni mtume wa kweli ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema Sheikh baada ya kuelezea aya hii, anasema la yattali'u ala shay'in min al-ghaibi illa man istafahu li risalatihi fayudhhiru ala ma yasha'u min al-ghaib لأنه يستدل على نبوته، يستدل على نبوته بالمعجزات التي منها الأخبار عن الغيب الذي يطلع الله عليه. Kama nilivyotangulia kusema, Sheikh anasema kwamba anapewa mtume baadhi ya ilmu za ghaibu ili kumuunga mkono juu ya unabii wake. Kwa hiyo hii inakuwa ni sehemu ya miujiza ambayo wanapewa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii inawakusanya mitume wote waliopita takriban, na yeyote anasema faman iddaa ilmu al-ghaib bi ayi wasilatin min alwasail ghairi man istathnahu Allah min rusulihi fahuwa kadhibun kafir سواء ادعى ذلك بواسطة قراءة الكف أو الفنجان أو الكهانة أو السحر أو التنجيم أو غير ذلك. Hivyo basi, kutokana na mtizamo huu katika Uislamu, yeyote atakayedai kwamba anajua ilmu ya ghaibu kinyume cha wale au mbali na wale ambao Mwenyezi Mungu amewavua katika hukumu kama mitume, akadai kwamba yeye anajua mambo yaliyofichikamana, basi huyo ni kadhib, ni mrongo, na wakati huo anakuwa ni kafiri. Kwa hiyo kama ikiwa atadai mfano kujua ilmu al-ghaib, mambo yaliyofichikamana kwa njia ya kusoma viganja, wapo waganga namna hii Ukienda namna ya raundi yao wao wanaangalia viganja. Na bahati mbaya haya mambo yameingia hata na Ulaya siku hizi, na vitabu vyaandikwa kusoma kiganja, angalia, oh, mstari huu umekutana na huu, do, hii ni incident itatokea baada ya miaka 5. Na huu mstari unaona umekatwa katwa na mingine, do, wewe inaonekana maisha yako ya mashaka. Ama huu ulionyooka, amwangalia mtu mwingine, do, mambo yako yamenyooka. Kidole hiki unaona ukikifunga kinafanya hivi. Ni mambo haya wanayafanya waganga hata huku kwetu wako namna hii. Kwa hiyo hii wanadai wao ilmu ghaib. Mwenye kudai hivyo kujua ghaib, eti kujua tarehe ya mtu kufa au maafa yatakomfika au kheri itakayomfika baada ya miaka 2 3 au mwaka mmoja, basi huyo ni mrongo. Wakati huo huo anaitwa kafiri kwa mtazamo wa Kiislamu. Hivyo hivyo wenye kudai kwa njia ya nini, alfinjan, pengine mabaniani wanayo hayo, namwaga maji humu kwenye bakuli ambapo akaangalia akakuona wewe mambo yako yote yako kwenye bakuli, jinsi utakapokuwa utakapokufa, mara unaona damu yamwagika hapo kwenye bakuli hapo, do hapa, au mara nyingine mwita adui yako kwenye bakuli hapa, alafu sasa tumuue, anamuua. Haya yote yanaambiwa ni madai ya ilmu ghaib. Kwa hiyo watu hawa wanaitwa makafiri kwa mtazamo wa Kiislamu. Hivyo hivyo wachawi wanaojifanya wanajua ilmu ghaib kwa njia ya uchawi au tanjim. Tanjimu ni kuangalia mambo ya ghaibu kwa njia ya nyota. Nyota hizi hapo, hii sijui mistari, hii sijui sura, sijui nini, ndo hii inaashiria itatokea nani hii maafa makubwa sana katika nchi hii. Wanahusisha mambo ya nyota na matukio ya hapa duniani. Haya pia yanahesabiwa kwamba ni iddia ilmu ghaib, ni madai ya kujua elimu ya mambo yaliyofichikamana. Kwa hiyo mwenye kufanya hivi anahesabiwa kwamba ni kafiri. Anasema shekhe, wa hadha yuhsalu min ba'd al-musha'wadhina wad-dajjalina min al-akhbar min makani al-ashya' al-mafquda wal-ashya' al-ghaiba. Pia hupatikana mara nyingine baadhi al-musha'wadhina, watu hawa waongo warongo, dajjalin, wenye kutumia hizi superstition, sha'wadha ni superstition, mambo ya kubuni, kutumia habari eti kuwa wanatoa habari juu ya vitu vilivyopotea mahala au vilivyotoweka. Na hawa pia tunasema tunao katika jamii yetu. Unaweza ukawa umeingiwa kitu kimepotea, basi uenda kwa mganga, yeye eti atajua kitu hicho kiko wapi, kiko mikononi mwa nani, nani kakiiba au kimepotea kiko sehemu gani. Ndio hawa wanaofanya mara nyingine wanaita mawano, kwamba mtu anakwenda katia mkono, kuna kijiti kapanga hapo, basi huyo mtu unayemshuku wewe akaenda akatia mkono, basi vile vijiti vikimbana, basi huyo ndiye aliyefanya hivi. Kwa hiyo yeye ategemea vijiti vyake vile ndio vinampasha habari, wanaita mawano. Sijui mmesikia bwana. Kuna bwana mmoja diwani hapa Tanga alipiga mawano mkubwa kabisa, hatumtaji jina, ni mtu kasoma, lakini maskini elimu yake imepotea kwa njia ya ushirikina. Kasoma dini na dunia, wanafanya hivi. Tayib, hivi mara nyingine vinaweza vikafanywa vikatokea ukweli. Utaona sababu za kutokea ukweli ni ujanja mara nyingine wa kutumia saikolojia ya mwanadamu. Mimi sijaona hayo mawano na yanakufanya, lakini nasikia sijui miti ifungafunga mwenyewe, alafu mtu anatia mkono hapo, basi ile miti ikimbana hivi, basi ndio huyo. Unaona wanatumia ujanja namna hii. Inawezekana ikawa kweli kabanwa huyo mwizi, au inawezekana si kweli. Kwanza hizi si njia za kisheria za kukamata mwizi. Unaona, hizi si njia za kisheria za kukamata mwizi, kwa sababu mwizi ni lazima upatikane ushahidi wa kimada. Mtu kakamatwa na kitu on spot, au watu wameshuhudia, jicho hasa la mwanadamu limeshuhudia mtu akiiba. Ama njia ya mawano haimo kabisa, bali ni njia ya ushirikina. Akikamatwa mtu mwenye kufanya namna hii, basi ataadhibiwa kama mchawi. Kasema mara nyingine anaweza akakamatwa mtu kwa sababu ya tabia ya mwizi. Kama kweli umemshuku na ni mwizi kweli, basi anakuwa mwoga, hasa mwizi yule ambaye bado hajaanza kubobea katika masala ya dini.
Najua mwizi ukimshika anatetemeka. Hata hawa vijana wanaoiba hawa kikamatwa, utamkuta anaomba msamaha saa hiyo, moyo unamdunda, tetemeka. Sasa hutumia ujanja wa kisaikolojia, inakuwa kama ile miti imefungwa fungwa na sumaku, ukiigusa hivi maana ambao unaipitisha hivyo, wanasema wenyewe. Kama wewe hukuiba basi utapita salama pale, miti imekaa hivi, utapita salama, haikukamati. Kama wewe ni mwizi sasa itakukamata. Kawaida sasa wewe ukiugusa mti mmoja na huo atatuka wakubali. Sasa mwizi alivyo mwoga, atetemeka, akitia ule mkono popo popo kagusa, tayari anakuwa mwizi. Yawezekana ikawa mwizi kweli, lakini kwa mtazamo wa sheria hii siyo njia ya kuthibitisha kwamba huyu mwizi. Hawezi katwa mkono, hata akijakanusha akisema mimi sikuiba wala sina hicho kitu, maneno ya mganga huyu yatapuuzwa, bali atakamatwa mganga adhibiwe kwa mujibu wa sheria za wachawi na washirikina. Almuhimu ni kwamba wanaweza wakasema, anasema shekhe, wa an asbabi baadhi al-amradhi, X-ray wenyewe wanaita kwenda kupiga ramli kutaka kujua mtu sababu za maradhi. Kwa hiyo anapigiwa ramli ambaye bwana wewe hili tumbo akilia kuuma, kuna mnyama gani kakuingia hivi, hii ni kijani, hii watajua majini, majina ya majini jini, tutajua kuwa ni mtu mmoja kakurukia wewe wakati ulipokuwa enda chooni, jini yule akamrusha, vitu vya kudanganya danganya. Kwa hiyo mtu eti anaeleza sababu za maradhi yake kwa njia kama hiyo. Kwa hiyo anamwambia fayaqulu fulani amal laka kadha wa kadha, mwenzio, kuna mwenzio jirani yako mrefu mweusi. Unaona sasa hapa siku zote haambii mweupe, kwa sababu watu walioko wengi ni Waafrika. Sasa ukisema jirani mweusi mrefu, haya kutakuwa na jirani asiyekuwepo hapo mmoja ambaye ni mrefu mweusi. Kwa hiyo utakwenda kujenga itikadi ya uadui na mtu ambaye unamdhania, unamshuku. Sasa ehe, ndio huyo, huyo anapenda kutoka sana kwenye nyumba. Haya, kuna mtu asiyetoka kwenye nyumba, na wewe sasa ushajenga itikadi kwamba ndio huyo, basi itakwenda pale pale, utajenga fikra kwamba ndio huyo dhahiri, ndio hivyo, taira bwana, taira ndio hayo. Alimradi mwisho unajenga itikadi kwamba huyo ndugu yako katika imani ndio alikufanyia vitu namna hiyo, unaanza kujenga uadui. Kwa hiyo anasema wanadai mara nyingine wanaambia famuridat bisababihi famarabta bisababihi, kwa hiyo wewe umeumwa kwa sababu yake huyo. Innama huwa liistikhdamu aljinni washayatin ويظهرون للناس أن هذا يحصل لهم عن طريق عمل هذه الأشياء من باب الخداع والتلبيس، kwamba wanategemea maneno kama haya wanayosema hawa waganga na wachawi ni kuwatumia majini na mashaitani, kuwatumia majini na mashaitani. Kwa hiyo majini na mashaitani wanawapasha habari za urongo, kuwaambia kwamba hili ni hivi na hili ni hivi na hili ni hivi, kutatokea hivi, au huyu mwambie ni hivi hivi hivi. Kwa hiyo mtu anaamini maneno kama haya. Sheikh kisha hapa akataja kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema walkuhan kan yakuna li ahadihim alqarin min ash-shayatin yukhbiruhu bi kathirin min al-ghaibati bima yastariquhu min as-sam' kanu yakhtalituna as-sidqa bil-kadhib ila an qala wa man haula'i man yatihi ash-shaytan bi at'ima. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema makuhani hawa wanaojidai ilmu al-ghaib ni kama vile mmoja kuwa na mashaitani ambao wanampasha habari nyingi juu ya mambo yaliyokuwa ya ghaibu, na huyu anayapata vipi? Kwa mujibu wa hadithi sahihi iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaelezea namna hawa makuhani wapiga ramli wanapopashwa habari na mashaitani. Ni kwamba hii habari anayokupa wewe mganga, utatokea hivi, sijui utakayemuoa, mtoto wa kwanza atakufa, mtoto wa pili hivi, mtoto wa tatu hivi, kwa hiyo hivi. Haya kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mashaitani wakiwekwa huko juu wanapaa huko, kazi yao kuiba maneno yanayozungumzwa huko juu na malaika, ima kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza na Jibril alayhi salam, na Jibrili kuwapasha malaika wengine juu ya wadhifa au kazi yoyote anayotaka Mwenyezi Mungu ifanyike hapa duniani.
Kwa hiyo hawa mashaitani kwa mujibu wa hadithi sahihi ya Mtume wanapanda huko wakapandiana mpaka wakafika juu karibu huko kunakosikika haya maneno. Kwa hiyo yastarikuna sam'a, wanaiba usikivu. Alafu wakishaiba usikivu mbio wanakuja chini ardhini kuwapasha habari wachawi na makuhani kwa nia ya kuwapotosha. Ni kwamba hawa ima kabla ya kushuka chini ardhini kuna hivi vimondo kwa mtazamo wa sheria ya Kiislamu ni bakora au ni fimbo ya kuwapiga hawa mashetani walioiba usikivu huko juu. Mara nyingine naona kimondo huu ni fimbo ile, anapigwa shetani akaunguzwa na kitu. Wengine wanawahi kurudi katika ardhi hii kabla ya kufika vimondo vile kufika, ili mradi wakifika chini tu, kitu wanachofanya ni kwamba wanawabebesha maneno wale makuhani, wachawi, piga ramli. Kasikia neno moja halafu wanalichanganya na urongo 100. Unaona eh? Kasikia kijineno kidogo kwa njia ya wizi, halafu anakoroga na urongo karibu sampuli 100 akampa yule mtu. Kwa hiyo anapewa yule mtu, kama ni kuhani au ni huyo ni mchawi au ni mpiga ramli au mnajimu, anapewa, halafu na yeye naye anawaeleza wanadamu, bwana wewe kuja hapa kweli na nini, lakini wacha tuangalie, piga maramli na kwa njia ya bao, kwa njia ya mikono, kwa njia nini, halafu wakupasha wewe habari za yaliyokufika nyuma kwa wewe hukuyajua, au habari za baadaye zitakalokufika wewe, na wewe utakuwa unaamini. Kwa hiyo shekhe anasema mara nyingine watu hawa, Sheikh Ibn Taymiyyah anamnukulu hapa Sheikh Al-Fawzan Ibn Taymiyyah anasema mara nyingine, wa min haulai man yatii shayatin bi at'ima, hawa makuhani pamoja na wachawi wengine huletewa na mashaitani na vyakula. Vyakula anasema fawaka wa halwa wa ghairi dhalik, wanaletewa matunda, halwa na mashaitani na mfano wa hayo, mimma la yakunu fi dhalika al-mawdi. Wa minhum man yatiru bihi al-jinni ila Makka au Bait al-Maqdis au ghairihi. Wengine anasema katika hawa wachawi, watu wa nani hii, mazingaubwe, watu wa maramli, watu makuhani, wapo ambao wanaishi na majini katika daraja ambayo wanawatumia hawa majini hata kuwapeperusha. Kwa mfano, bwana nataka nipeleke Maka, pelekwa Maka, pelekwa wapi? Kazi za majini wanaweza wakawabeba wakawapeleka mpaka huko, sababu jini anapaa huko juu. Sheikh al-Islam ananukulu hali namna hii ambayo inaweza ikajitokeza. Ndio pale mtu sasa akipatwa na jambo kama hilo, kudai kwamba yeye ni walii, fanya hivi na kuambia watu mambo yaliyokushikamana na dini, na watu wanaamini. Tabia ya wanadamu wa kawaida, wakiona vitu namna hii vya kubabaisha macho namna hii, huwa wanaamini mara moja. Kisha akaendelea kusema kad yakunu ikhbaru an dhalika an tariqi at-tanjim wal istidlal bil ahwal al-falakiyya ala al-hawadith al-ardiyya, na inawezekana kuwaelezea watu kwa njia ya nini? Tanjim. Tanjimu ni kama hivyo tulivyosema, kuangalia nyota. Unaona eh? Mtu unakwenda kwa mganga special mnajimu. Hawa waganga wanakuwa tofauti, hawa makuhani wote wanaitwa makuhani kwa maana wanajidai kujua elimu ghaib, lakini kuna wanaotumia nyota, kuna wanaotumia majini na mashetani, na kuna wanaotumia nyota kwa maana ya kwamba wanaziangalia zile nyota baada ya wewe kujiwa na wewe kumjia yule mganga. Yupo hapa mmoja mashuhuri anajiita shekhe hasa Tanzania nzima, yeye anafahamika ni mnajimu mashuhuri. Yeye hutumia nyota kujua elimu za mambo yaliyoshikamana anapodai yeye. Kwa hiyo ukienda wewe na tatizo lako lolote, unataka kujua juu ya habari ya jambo lolote, kwambia subiri. Kwa hiyo anaangalia nyota za jina lako, umri wako, nini. Kwanza anaangalia nyota yako wewe iko vipi, alafu iangaliwa nyota iliyoko mbinguni hivi sasa, mwezi fulani imesimama nyota gani? Je, inalingana nyota yako wewe? Yalingana? Ah, basi mambo yako mazuri. Kama inakwenda hiyo nyota yako ni moto na nyota iliyosimama inaashiria maji, basi basi maji yatazima moto. Vitu namna hii vinakuja namna hii. Kwa hiyo inaangaliwa mfano na mgogoro na mtu, unakwenda kumpa jina lake yule mtu, huyu anaitwa fulani, ah, huyu moto na wewe maji, sio inafanya. Kwa sasa maji yatazima moto, tutakutengenezea maji. Vitu namna hii na mtu anaamini, lakini sasa hakuna uhusiano baina ya nyota Sayari zilizoko mbinguni na matokeo ya wanadamu. Hakuna kitu hicho kabisa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi vitu hivi Mwenyezi Mungu ameviita ni mapambo. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabih, tumeipamba dunia hii kama ni mapambo. Hii dunia tumeipamba mbingu ya dunia kwa mapambo ya nyota. Manyota haya yote yamewekwa ni mapambo kwa dunia, na pia imeitwa kwamba ni kumsaidia mtu kujua njia. Kama watu wa bahari wanajua sana njia kwa kutumia nyota. Sasa kwenda Unguja, basi anaangalia nyota fulani, hii inaonekana iko upande wa mashariki, basi Unguja ni huko, au magharibi, basi Unguja ni huko. Wanafahamu njia. Hizo ndio kazi za halali zinazokuja kwenye nyota, juu ya matumizi ya nyota. Ama kusaidia wewe kujua mambo yaliyofichikamana ni mambo ambayo ni ya batili, ni ya ushirikina. Mwenye kudai kwamba anajua elimu ghaibu kwa njia ya nyota, basi huyo amemshirikisha Mwenyezi Mungu, ndipo atakuwa amekuwa amekufuru. Kisha shekhe hapa kaelezea, وقد يذهب بعض الجهال وضعاف الإيمان إلى أن هؤلاء المنجمين يذهبون إليهم فيسألهم عن مستقبل حياته ويجري عليه فيه عن زواجه وغير ذلك. Asema watu wajinga waliokuwa wengi katika dhaifu wa imani wanawaendea watu hawa wanajibu na kuenda kuwaulizia mustakbali wa maisha yao, mfano maisha ya ndoa. Hebu shekhe, nitazamie mimi nimeoa huyu mwanamke, au mara nyingine kabla ya kuoa. Ndoa zetu nyingi huku zaambiwa zimefungwa ndoa, zimefungwa bwana. Fungwa kwamba mtu enda kwa mganga, bwana, mimi nataka kuoa binti fulani, sasa hebu niangalilie kweli nitakuwa na mustakbali mzuri na binti huyu. Kwa hiyo yule shekhe anaifunga ndoa kwa njia gani? Kwanza ipiga darubini kwamba ukimuoa huyu huko mbele kuonekana kumoto. Sasa njia ya kuifunga ni kuifanyaje iwe salama, eti wewe na mkeo na wanao utakawazaa, ni kuchagua nyota ambayo ni siku ambayo imesimama na nyota njema na saa ambayo imesimama na nyota njema. Unaona, kuna mavitabu sasa hatukhabari jua saa fulani na sio na nyota fulani, basi ndio mambo mazuri. Jua saa fulani na nini, nyota hii saa hizi ni mbaya, basi mambo mabaya. Kwa hiyo unatungiwa ndoa yako kwa kuambiwa kwamba bwana we, kama wanataka kuoa basi chagua mwezi fulani, siku fulani, saa fulani, mambo yako yatakuwa mazuri. Ndio huku utasema mara nyingi ndoa za fungwa alfajiri, ima kabla ya swala au mara baada ya swala. Michele humu hujua alfajiri utashangaa. Na waalimu utakuta saa wakishapewa waweza kufundisha na waganga, ima itakuwa mwalimu mwenyewe au mfundishaji anajua, ima atakuwa anajua elimu ghaibu mwenyewe, kachagua mwenye anagodai saa fulani, au kaambiwa na mganga saa 12 kamili. Ndio pale tunaposema Waislamu wanakuwa mahodari sana kuweka ahadi katika masala kama haya. Ukiambiwa saa 12 wewe muoaji au mwalimu au alhadhirina, shafu saa 12 kasoro dakika 5 kwa. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu tayari mganga akakwambia kwamba ukichelewa dakika 5 tu mambo yameharibika. Na ndio maana tuliwahi kufanya maarufu mengine, kumbe wale watu wanaokuja kuoa kwetu au nini wanakuwa na wameshapitia mambo ya ushirikina. Kaambiwa na mganga, bwana, basi answari wanafundisha ndoa baada ya swala ya nabii. Kwa hiyo chunga mnapochunga saa 3, ikizidi saa 3 basi kuruka. Ndio hapo mtu jasho la watoka, jamani, muhadhara umeisha saa ngapi? Mbona naona muhadhara wenda tu. Jamani vipi? Aha, mtu ingia katoka, ingia katoka, ingia. Jamani, mbona muhadhara mrefu hivi? Kumbe kaambiwa na mganga saa 3, ikizidi mbalaa. Unaona hili gogoro la Waislamu, asilimia kubwa ya ndoa zetu zinafunga kuonyesha kwamba watu wako mbali na dini na imani. Ndio Yesu anasema hawa dhaifu imani na juhal, majahili, watu wajinga wasiojua dini, wasiojua imani, wasiojua mafunzo ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo shekhe anasema man iddaa ilmu al-ghaib au saddaka man yad'ihi fa huwa mushrikun kafir. Kwa hiyo yeyote mwenye kudai ilmu al-ghaib kwamba anaijua, au mwenye kumsadiki mwenye kujua anayedai kwamba anajua ilmu ghaib, basi huyo ni mushrik, mshirikina.
Na ni kafiri, liannahu yadai musharakatu llahi fima huwa min khasaisihi. Kwa nini? Kwa sababu anadai kumshirikisha Mwenyezi Mungu juu ya mambo hasa yanamhusu. Ilmu lghaibu tumeona Mwenyezi Mungu ameihasisha ni yake. Kwa hiyo yule atakayejidai ni mganga wa ramli, mganga wa nyota, kajigeuza mkiji Mungu kidogo na tutajua mambo ya ghaibu ya kushikamana. Kwa hiyo kwa njia hiyo basi atageuka ni mtu mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na wewe mwenye kumwamini vile vile utakuwa umehesabiwa kwamba umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Kisha Shekhe akasema, wanujumu musakharatun makhluqatun laysa laha min al-amri shay. Hizi nyota bwana zimeletwa duniani hapa kama vitu vilivyoumbwa, kama vitu vingine, hazina lolote zaidi ya zile kazi ambazo tumezielezea zinazotajwa. La tadullu ala nuhusin wala suudi, nyota haziashirii kupata mtu nuhusi au nuksi wa wengine wanaita kwamba maadamu nyota ni hii, basi kuna nyota mbaya kwa ikifika hiyo wewe basi wewe mambo yako ya wado, huyu ana nyota ya Zohali, kapigwa ni Zohali huyu, basi ndo mambo yake hayamwendeki, Zohali imesimama. Kwa hiyo mambo yanamharibikia. Wanaamini kwamba ile nyota inaashiria kusimama kwa nyota ile, basi kunaweza kumwathiri. Shekhe anasema katika nyota haiashirii nuhusi ya mtu kwa kuiona wewe nyota fulani au kwa kukubashiria wewe. Yale maneno ya Kiswahili yanayosema kwamba nyota njema huonekana asubuhi ni maneno tu ya kutaka kuzungumza balagha ya mazungumzo, kwamba jambo zuri huwa mara nyingi tunaliona mapema, lakini haina maana ya kuwa nyota njema zaonekana asubuhi kwamba ile mbaya zaonekana usiku. Hakuna kitu. Watu wasifikirie kwamba makusudio ya nyota njema ni zaonekana. Kwa hiyo mimi nimeota nyota njema asubuhi, basi leo nitaamka mwema. Hakuna mtu kuona nyota fulani au kuambiwa nyota fulani kwamba ina ishara ya kheri fulani au shari fulani. Ndio pale anasema haiashirii nuksi wala haiashirii furaha wala mauti wala mauti ya mtu wala hayati wala uhai wa mtu. Wa innama hadha kulluhu min amali shayatin alladhina yastarikuna sama. Asema haya yote ni katika matendo ya shetani wanaoiba. Na hili swala la mauti ya mtu pia ni katika mambo yalitokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokelewa na mwanawe Ibrahim, watu siku hiyo ilipotokea kifo ikasadifu kwamba ndio siku jua lilipata. Kwa hiyo sasa watu wakanasibisha kupatwa jua na kifo cha mtoto, kwamba leo kafa mtu mkubwa mpaka jua limepatwa, mtoto wa Mtume mpaka jua limepatwa. Mtume aliona kwamba hili jambo kwa kama ikiwa Waislamu wanajenga itikadi namna hii, basi watapata madhara. Wakasimama kwenye mimbari akawaambia, jamani, jua wala mwezi halipatwi kwa ajili ya kifo wala uhai wa mtu. Hakika vitu hivi vimeumbwa kama ni viumbe, havina athari yoyote katika uhai wa mtu wala mauti. Kwa hiyo angalia Mtume sasa sallallahu alaihi wasallam zama zake anatoa hizi fikra za kuiwezesha akili iweze kufikiria vitu vya hakika na kweli. Pale tunaposema ndugu zangu katika imani kwamba Uislamu ni dini pekee yake ambayo imepiga vita khurafati. Watu wengi hawaelewi maana neno khurafa. Khurafa ni superstition kwa lugha ya Kiingereza, ni jambo kulifikiria lipo kumbe halipo. Kubuni jambo katika akili yako kwamba lipo wakati halipo. Ndio hawa jamaa zetu wa mabida watasema khurafa, kwa sababu watatia kitu katika dini wakati halipo. Kuamini vitu vya khurafa. Kwa mfano sasa hapa tuna majlisi yetu hapa, tutafungua majlisi kwenda kutia maubani kwenye chetezo, Fatiha na jimoshi lile, itakini jimoshi hilo sijui lapeleka dua lafanyaje? Unaona, hizi zinaitwa khurafa. Kwa nini? Kwa sababu hata akili iliyosalimika hatukubali. Pana mnasaba gani moshi huu na dua yetu tunaisoma hivi? Kama hatukutia moshi namna hii ukaenda ukapeperuka, dua yetu ikubalika? Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo ndani ya mioyo yetu, seuze ni dua ambazo tunazisema hadharani. Kwa Hiyo hizi ni khurafa zimejengwa kutokana na madhehebu hadama au dini potofu. Ndio Sheikh Abdullah Saleh katika kuelezea mambo haya kwa anasema ni dini ya mabaniani, dini ya mabaniani. Mapendezo haya dini za Wapesha hao. Wapesha walikuwa wakiabudu moto, kila jambo lao wanalofanya wanaona moto ni jambo la mbele la kubwa. Kwa hiyo sasa Waislamu walipoingia huko wakaenda wakakuta mambo hayo, ikawa wamekataa wale waliosilimu kubadilisha, wakaendelea kufanya ibada zao za moto na huku wamebeba Uislamu. Ndio ukaona hizi dini mfano kama Kalasinga, Singasinga hawa tunaita, wanasema ni mchanganyiko wa dini ya Kibaniani na dini ya Kiislamu. Ndio maana mkaona makalasinga wana athari za Uislamu, kilemba, ndevu, ni vitu kwamba Uislamu ulipoingia kule hawakukubali kubadilika kikamilifu, waliona wabaki na mila zao. Kwa hiyo wakachanganya mila ya Uislamu na mila ya nini. Sisi katika Uislamu tunasema dini ya Mwenyezi Mungu haifai kuchanganya. Ukubali kuingia katika Uislamu, basi uingie kikamilifu, uache mila zote kama ni za kikabila, za kitaifa na nini, mbele yako Uislamu wote. Kwa hiyo twasema mashanga haya wanaotumia watu kufanya wakaita matasbihi, umehaja vitezo hivi vinavyofanywa humu katika kuombea madua hajafundisha Mtume. Ndio haya yanaitwa khurafa. Mambo mengi wameyabeba Waislamu ya khurafati, yamewaozesha akili zao kushindwa hata kufikiri, sababu mtu unajenga itikadi ya kitu ambacho hakipo, kipo hakipo. Ni sawa na kuamini chungwa kuwa ni chenza au chungwa ni embe, wakati chungwa ni chungwa. Ndio hali hii inawafanya sasa mtu kuamini kitu ambacho sio sahihi, wanaita ni khurafa. Uislamu unapiga kama hivyo tunavyosema, jua limepatwa kwa sababu fulani kafa, kaonekana mdudu sijui mnyama iko kaka kuona, mvua nyingi sana tofauti. Hii hamna katika Uislamu, hamna mnasaba wa kaka kuona na mvua, kwamba umeona bundi sijui balaa gani. Hizi zote zinaitwa ni khurafa katika Uislamu. Mtume alipiga vita kwa njia nyingi sana. Kingine ndugu zangu katika imani, tena baada ya kukamilisha habari hii ya ilmu ghaib, ambao ndio msiba uliowafika Waislamu wengi sana. Watu wengi wanapiga maramli, watu wengi wanakwenda kwa wanajimu. Unaona, watu wengi wameonyesha udhaifu, na kutokana na hali hii waliokuwa nayo Waislamu, basi tena akishasoma sura zake mbili naye kageuka mganga tayari, akishapiga kilemba anaishi kwa njia hiyo. Watu wengi waliosoma soma dini wengi wengi wanaishi kwa njia namna hiyo. Kwa nini? Kutegemea udhaifu wa akili za watu na walipokuwa nayo na udhaifu wa imani. Hana jambo lake ila kwa mganga, hebu kaniangalie bwana, nataka kufungua duka Imam Mabawa au mahala fulani, hebu niangalie sera inakwendaje hapo, vipi nyota zinakwenda sawa? Wengine waweka waganga wakawalisha kabisa bwana, kwa ajili hiyo saa zote watembea nao waganga bwana, ndio dira zao. Akiwa na jambo kidogo, hebu kaniangalie bwana, kaniangalie kuna kitu gani. Haya maafa tunayo Waislamu jamani, tutaona watu wanaingia msikitini wanaswali, kumbe amali zao zote baba. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo. Sababu tendo la ushirikina linakomoa matendo yote yako mema uliyofanya. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wala in ashrakta la yahbatanna amaluka, ukishirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atayakomoa matendo yako yote. Kwa hiyo si hodari kuwa na jisijida kirefu, kanzu kubwa, kilemba kubwa, lakini kwa kumbe wewe ni jiganga kubwa. Kuangalia nyota za huku haziendi sawasawa. Kwa hiyo bora unipeleke njia ya Dar es Salaam. Huku hakuna ile feasibility study wanasema wataalamu, kwenda kuangalia, je, gari nikilipeleka Mombasa itapata biashara au nikilipeleka Arusha? Hakuna utaalamu wa kutumia akili. Leo wazungu wamechukua elimu hii za Waislamu za zamani, kwa maana ya kwamba kutumia akili yako na elimu ya hakika. Wewe ni kufanya uchunguzi, gari ukilipeleka huku, je, abiria wakoje huku? Abiria wengi au vipi? Au kupeleka huku? Wewe hutaki kufuata hivi, kwenda kwa mganga eti kwa kuangalia nyota, kuangalia nini, sijui.
Rafiki zake yeye ndio anakuambia bwana, gari ukilipeleka Arusha kubaya. Aweza akakwambia kubaya kwa maana nyingi, kwambia huku kuna wenzio wametega vitu. Kwa hiyo kadri utakapokwenda wewe basi lako litaanguka, lori lako litaanguka, yataka labda kutengeneza. Ndio pale kusikia mtu basi nzima kalipakiza mbuzi, kila njia enda akachinja huko. Trafiki anasimamisha rejea vipi asikia mbuzi. Kumbe mganga akamwambia ende akachinje kila kona ya njia kwenda Arusha wapi. Alafu hapo tena mganga ambia basi mambo mazuri. Mwanadamu maeneo yote haya basi umeneutralize wewe majiuganga yote yatakuwa nenda. Hii kwa hakika ndio hali inayofanya Waislamu wamekuwa ni matata. Sababu ya nini? Kutumia akili zao ipasavyo, kutumia elimu za hakika ipasavyo. Shekhe baada ya hapo akaingia kwenye nini? Somo la asihru walkahana walarafa, uchawi na ukuhani na arafa. Taban ukuhani na uarafa ni haya aliyoyatoa Shekhe katika utangulizi wa somo hili. Unaona mambo ya iddia ilmu ghaib, sababu kudai elimu ya ghaib ndio ukuhani na ndio arafa, lakini atatoa tena maelezo baadaye. Lakini kubwa jinsi hapa amelizungumza uchawi. Uchawi ni yale mambo ambayo yanafanyika ya maajabu yanayofichikamana zake zikifichikamana, wanasema yanapatikana kwa njia ya kujificha. Uchawi mara nyingi unapatikana kwa njia ambazo ni za kujificha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu amebainisha katika sura Al-Baqara 102 baada ya kuelezea habari za Nabii Suleiman. Kisa cha aya hii ilishuka kufahamishwa Mtume wetu Muhammad na Waislamu kwa ujumla kwamba Nabii Suleimani alipewa ufalme wa kuweza kuendesha baadhi ya mambo ambayo kwa mfano upepo, majini, vitu namna hiyo. Vitu hivi viliwapelekea Mayahudi kumtuhumu kwamba yeye ni mchawi, kwamba asili ya huyu Suleimani kuweza kuendesha majini, upepo, kupeleka huku, kufanya hivi. Katika jumla aliruzukiwa mtume huyu, Mwenyezi Mungu alimpa kumuunga mkono unabii wake kwa njia namna hiyo. Mayahudi wakamtuhumu kwamba yeye ni mchawi, hakupata mambo haya ila kwa njia ya uchawi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya katika sura ya Al-Baqara aya 102. Mwenyezi Mungu anasema wama kafara Suleiman, kwa sababu uchawi ni ukafiri. Kwa hiyo anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndio ambao wamekufuru. Yuallimuna an-nasa sihra, wachawi wamekufuru kwa sababu wao ndio wenye kuwaelimisha watu uchawi, sio Suleimani bwana. Suleimani tumempa ufalme kutokana na sisi, na yale anayofanya yote kutokana na sisi, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanaofundisha watu shetani ni uchawi, shetani wanaofundisha watu shetani vile vile, na wengine wanaofundisha uchawi nani? Wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Maruta, na malaika wawili Mwenyezi Mungu aliwateremsha hasa kuwabainishia watu wa zama za Suleiman kwamba anachofanya Suleiman sio uchawi, uchawi ni huu. Kama mwataka kujua uchawi ni huu, njooni niwafundishe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anabainisha uchawi ulifundishwa na mashaitani, na ndio wanaofundisha watu uchawi mpaka leo. Na kuna kipindi cha Nabii Suleiman alayhi salam aliteremsha Mwenyezi Mungu malaika wawili Haruta wa Maruta, kazi yao kuwafundisha watu uchawi ili wapambanue baina ya uchawi na matendo yale anayofanya nani? Nabii Suleiman. Kisha akaendelea kusema sifa za hao malaika wawili, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna. Sharti la kumfundisha mtu uchawi, Mwenyezi Mungu anasema hawakuwa wakiwafundisha watu uchawi isipokuwa wanawaambia kwamba bwana, sisi ni mtihani, hii elimu ya uchawi ni mtihani tunawapeni, fala takfur, siwe kafiri bwana, sisi twakufundisha upate kujua, upambanue baina ya uchawi na yale anayofanya nani na Suleiman.
Kwa hiyo ukijifunza kwa nia ya kwamba wataka na wewe uendelee na mambo ya uchawi, basi sio. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema walikuwa hawafundishi, kwa wanasema kwamba kuambia watu wanawafundisha kwamba msikufuru. Kwa hiyo walikuwa wanawafundisha watu, wanasema yuallimuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Walikuwa katika jumla wanawafundisha katika mambo ya uchawi namna ya kumtenganisha mtu na mkewe. Mtu kwamba mpenda mkewe, sasa wamrushia uchawi ili wachukiane, watengane, katika jumla ya mambo ambayo walikuwa wanayafundisha. Lakini anasema Mwenyezi Mungu anaendelea kueleza sasa mambo juu ya uchawi, hasa nguvu zake ziko wapi. Anasema wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, lakini watakapojifunza huo uchawi hawakuwa na uwezo wa kumdhuru yeyote ila kwa idhini ya Allah. Hapa ni tauhidi, hapa ni tauhidi, kwa sababu wewe uamini, wanachuoni wanasema uchawi upo, kipo, malaika walikuja wakawafundisha watu uchawi, na mashaitani Mwenyezi Mungu anasema wanafundisha watu uchawi. Hukumu ya uchawi katika Uislamu ni ukafiri, ni kufuru. Lakini mtu asijenge mtu wa tauhid kwamba kwa uchawi lazima utadhurika. Ndio pale mtu akakutisha, wewe tutakuroga, wewe tutakufanyaje? Wengine wameacha kufanya dawa huko kwa sababu wamekurushia kipapai, kipapai basi mtu acha dawa bwana, nisijekauliwa. Sasa wewe mtu namna hii inaonekana bado unajenga itikadi ya kwamba unaweza ukadhurika au lazima utadhurika, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hawawezi kumdhuru yoyote ila kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, kama ni uchawi ungedhurika mapema mno. Nyinyi vijana wa Ansari mngedhurika mapema, mmechinjiwa mabeberu, hamna habari kweli kweli. Njia nyingi zimetumika, watu na visomo chungu nzima waangamize, bali ya madua wanayosoma maulidini, Mungu awalani, amin fulani, kwa kutajwa na majina, na masharifu kusimama misikitini usiku kucha, Mungu aangamize, Mungu afanyaje. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anasema hawawezi kudhuru ila kwa idhini ya nani? Kwa hiyo kwa msimamo kama huu umesikia ushujaa kwamba mtu usipite njia ile, kuna kitu gani? Mtu kujitahidi kufanya nini? Yaani kinga za kisheria. Ingia mahala una wasiwasi, watu wamekufanyia mbinu za kukuroga au nini, basi kuna dua nyepesi alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaingia manzili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukiingia maeneo kama haya, basi kusema tu maneno machache, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Mtume anasema ukisema maneno haya, la yadhuruka shay, hutodhuriwa na chochote chochote, neno fupi. Kwa hiyo ukija uchawi unagota, unapata hiyo tayari ushaingia kwenye, akirusha ete inarudi vya mtumilia mwenyewe, mara sikia limekufa lenyewe. Kweli mijiganga mikubwa imetumika kutufanyia kuroga, si nini, imeshakwisha sasa, imekufa mbali, yanawarudi yenyewe yale maswali, dua zao zinawarudi wenyewe, wanakuta sisi tunapiga. Ni nini? Ni ile itikadi ambayo Mwenyezi Mungu anasema kwamba uchawi bwana hauwezi kumdhuru mtu mpaka kwa Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wayataallamuna ma yadhuruhum wala yanfa'uhum, wanajifunza mambo ambayo yanawadhuru. Uchawi ni madhara, uchawi hauna manfaa, uchawi hauleti ila shari. Hakuna uchawi wa kutengeneza, uchawi siku zote unabomoa na kuharibu. Ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha shekhe ametaja hapa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaelezea juu ya ubaya wa uchawi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza. Jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza. Wale masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wama hum au wama hiya, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni yepi hayo mambo saba yenye kuangamiza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja jambo la kwanza, qala ashirku billah, au riwaya nyingine kuja al-ishraku billah, kumshirikisha Mungu. Sasa tunasema hakuna njia, fanya mema unayoyafanya, lakini ukimshirikisha Allah kisha umekwenda na maji. Jambo la kwanza. Jambo la pili, asihr. Kwa hiyo uchawi ni katika mambo yanayoangamiza mtu.
Usijione unafanya uchawi wewe ukaona mimi nimejifunza kinga, si hamna. Unaona, kwenda kujishirikisha katika majambo kama haya kutakuangamiza wewe na familia yako na kila kitu. Kwa nini Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanzia katika orodha ya mambo ya kuangamiza? Kuangamiza ni huko akhera, unaona makusudi yake ni akhera. Kwanza madhara mengine yanaweza yakakufika hapa duniani, kwa sababu akili yako kwenda kuamini vitu havipo, unaona, au vitu vya kuwadhuru wenzio, wanadamu wenzio, ni madhara. Kingine kubwa ni kwamba wewe utakwenda kupata nini? Madhara huko akhera, maangamizo. Na maangamizo hapa makusudi yake ni moto wa jahannam. Kuna maangamizo zaidi ya nini? Moto wa jahannam. Kisha shekhe amekomea hapa, komea hapa, komea hapa, komea hapa, komea hapa, komea hapa.